Hii ni Habari Kwanza.
Mkuu wa wilaya hii Jamhuri William amefanya ziara yake ya kikazi katika hospitali hii ya Mafinga na kubaini baadhi ya mapungufu yaliyopo, mengine yakiwa ni ya kiutendaji yanayotokana na watumishi wa mahala hapa na mengine yakihitaji kutatuliwa na serikali.
Niendelee kutoa wito kwa wananchi na kwa watumishi kuzingatia sera ya serikali yetu ambayo inasema huduma za afya kwa watoto, mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5 na mama wajawazito ni bure. Na sisi tusingependa kuona mama mjamzito anapotoka kule anakuja hapa anaanza kuambiwa kanunue glovu, kanunue na vifaa vingine vinavyohusiana na swala la kujifungua. Ni vema wakazingatia hayo maelekezo. Na mimi narudia, huduma za kina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 zitolewe bure kama serikali ilivyoelekeza. Kwa kweli wale ambao wanaendelea kuwatoza akina mama huduma za matibabu wanavunja taratibu na tutawachukulia hatua zinazostahili.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya amefanya ziara yake pia katika soko kuu la Mafinga mjini na kubaini changamoto ya ubovu wa miundombinu ya maji katika soko hili na kumtaka mhandisi wa maji kuchukua hatua za haraka kutatua changamoto hiyo.
Haiwezekani bomba, ununuzi tu wa bomba la kuunganisha maji kutoka pale kuja hapa ichukue mwaka mzima. Yaani hiyo haiwezekani. Yaani haiwezekani. Haya masuala madogo madogo tu haya yachukue mwaka mzima. Wakati mkuu wa mkoa amekuja, mlijitokeza kwa wingi, tukamweleza kero hii ya maji pamoja na kero ya barabara ambayo tutaizungumzia sasa hivi na vumbi ambalo linachafua mchele. Huyu hapa ni injinia tayari, tumeshamwelekeza. Mtaona haraka sana ataanza kuchukua hatua kwa ajili ya kurekebisha mfumo wa maji hapa.
Jamhuri William ameendelea na ziara zake katika wilaya hii na kuendelea kuwahimiza watumishi mbalimbali wa serikali kufanya kazi ili kuendana na kasi ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, sanjari na kutoa maelekezo kwa watendaji wasiowajibika kikamilifu kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Hii ni Habari Kwanza.